Maisha yako mwenyewe ni yako personal. Ukifanikiwa unakuwa wa watu. Ukikuwa maskini ni wako peke yako. Ukizaa mtoto na afanikiwe ni wa familia yote. Lakini ukizaa mtoto awe mwizi, jina lake liwe mbaya, anabaki kuwa wa mama. Fanya hima sana kwenye maisha yako na ujijali kabla watu hawajakujali. Dunia leo wale watu wanaweza kujali ni Mungu peke yake na bidii yako. Wale wengine wote watabaki wanangoja ufanikiwe wa kuongea vibaya. Wakati kuna watu wanakuhifadhi tu, wakati hauna kitu hawakuongei. Hata waongei story yako mahali popote. Lakini saa utafanikiwa watatoa story zako za miaka iliyopita. Na kuombea kwa Mungu uwe shupavu na uwe hodari kwa jambo lolote utakalolifanya, liwe lina uwezo wa kukusaidia wewe mwenyewe. Kwenye maisha yako umeshindwa kufanikiwa kwa sababu kuna watu kwenye maisha yako uliwaleta wale hawana faida, uliwaleta wale hawana msaada yoyote kwako. So be careful sana katika mambo ya watu.